Namshukuru Mungu.
Poleni na safari.
Asante sana.
Unaweza kutuambia safari ilikuwaje kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Zanzibar?
Safari nzuri, safari nzuri, hatujapata changamoto yoyote, bahari ilikuwa shwari na tunashukuru Mungu kwamba tumefika salama salama.
Mmejipangaje kwa ajili ya Mapinduzi Cup? Mchezo wenu wa kwanza mnakwenda kucheza Jumatano ya tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022.
Nia na malengo tuliyojiwekea toka mwanzo wa msimu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano yote tunayoshiriki. Mojawapo ya mashindano hayo ni Mapinduzi Cup. Msimu uliopita ni kweli tulifika final na tukafungwa na mtani wetu wa jadi kwa maana ya Young Africans katika mechi ya finali, lakini safari hii tumekuja na kikosi kizima. Tumekuja na kikosi kizima kwa maana ya kwamba hatujaacha mtu hata mmoja Dar es Salaam. Tuje tupambane, tuje tuonyeshe uwezo wetu, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika msimu huu.
Hali ya wachezaji ikoje?
Kama nilivyosema tumekuja na wachezaji wote, hata wale ambao walikuwa na injury tunaamini kwamba wataendelea kupata nafuu wakiwa huku. Tutaamini kwamba watakuwa katika uangalizi mzuri wa madaktari na inshallah wanaweza kuperform, wanaweza kucheza, itategemeana na matakwa ya mwalimu na matakwa ya madaktari wenyewe.
Sawa, kikosi kiko chini yako. Mchezaji mpya unamjua, mchezaji asiyekuwepo kwenye kikosi unamjua, anayeumwa unamjua. Kwenye kikosi chako kuna ongezeko la mchezaji yoyote ambao sisi wanahabari au mashabiki wa Simba Sports Club hatujawahi kumuona?
Mimi ninachofahamu kwanza nimekuja na wachezaji 26. Nimekuja na wachezaji 26. Ukichukulia wale wanne ambao wamesitishiwa mikataba yao, na vile vile kuna ambao Peter Banda ambaye hayupo ameenda kwenye AFCON kwa ajili ya national team ya Malawi, lakini wengine wote waliokuja nao ni 26. Sijaona mchezaji mpya kwa sasa, kama watakuwepo nadhani tutawaona, lakini mimi kikosi nilichokuja nao ni wachezaji 26 ambao wapo katika timu yangu.
Cha kumalizia kwa washabiki wa Simba.
Ni mtu wa 12, ni mtu wa 12 siku ya mchezo. Tunaamini kwamba tumekuja katika nchi ya Zanzibar kwa maana ya nchi mojawapo katika muungano wetu. Tumekuja kuwapa watu burudani. Tumekuja kuwapa watu burudani na tunaamini kwamba katika ushirikiano wao nasi tunaweza tukapata kitu, na sisi tunawaamini na tunawaahidi kwamba tumekuja kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Oh, in! Wow.